Leo kwa kipindi chetu cha interview tupo na star mkubwa ambaye amefanya mambo mengi hapa duniani. Jina lako halisi unaitwa nani?
Naitwa John Bututu.
Wewe ni Msukuma?
Hapana, ni majina tu nilipewa na wazazi. Sema kutokana na utendaji wangu wa kazi wanahisi mimi ni Msukuma.
Lakini pia hayuko peke yake, yupo na rafiki yake hapa.
Mama wamezagamo.
Kuna skendo ambazo zinatapakaa, watu wanasema kwamba unajihusisha na matumizi ya vumbi la Kongo. Una ukweli hapo ndugu yangu?
Ni natural created, ni mambo hivyo. Nanyoosha.
Fantastic.
Yeah, natural created. Nikipata mtoto nanyoosha kweli.
Ni yapi ambayo unatamani watazamaji wayafahamu kuhusu wewe?
Nishawahi kuwa polisi, nishawahi kuwa daktari.
Udaktari una changamoto za hapa na pale. Changamoto gani umezipitia kwenye kazi ya udaktari ndio ukasema da, ya kazi ngumu?
Sio changamoto actual. Kuna mtu anakuja hana mtoto, wanakuja na mume wake. Actual mimi ninachokifanya anachachafya, anatembeza mkongoto mpaka anapata mtoto. Sio hivyo tu, nishafanya mpaka siasa. Yeah.
Hadi siasa.
Mimi mtoto wa kimaskini mzee, kila kazi napiga. Nimeinua vyama vingi sana, nimefanya chama cha Brothers na vyama vingine vingi.
Wow. Oh, you got inspiration to the Tanzanians.
Nimefanya kazi ngumu sana, nimesafisha mitalo, nimezama matopeni, mimi sio kufanya hadi massage.
Massage?
Sichagui kazi maiji.
Na yaani ni ugumu gani kwenye kazi ya massage? Sio just wanaume tena ya. Mwanaume lijali tena kazi ya massage.
Ndo michezo yangu mzee. Unajua mimi nishachafuka kitambo mzee, nakula kila kitu mzee.
Toba nini?
Usishangae mdogo wangu, mimi nishakuwa hadi bartender. Yeah.
Kwenye kazi ya bartender najua kuna changamoto nyingi, kwa tuelezee baadhi ya changamoto ulizozipitia.
Labda kalata. Ni kuanza za kamali na wengine na lamba mafi.
Man.
Wanakuja wanawake wazuri, wanakula kwa macho sometimes unakula kweli.
Mimi nakwambia wewe kama sio Msukuma ni Muha, kama sio Muha basi ni Mnyakyusa. Maana ndio makabila wanaojituma.
Mamangu Masai.
Ah, mama yako Masai.
Ulijua nini?
Nimeona upala upala.
You can't believe nishawahi kuwa mwanajeshi. Nishawahi kuwa mwigizaji la nikaacha. Na mimi nishawahi kuwa askari migration. Kuna muda wakimbizi wanakuganda.
Nini?
Aseme kwa nini video zake hazionyeshi Tanzania.
Kazi zako nyingi hapa Bongo hazionekani. Tatizo linakuwa wapi hapo?
Nitamjibia swala liko wazi wazi, VPN.
Hata wabane mimi nitasonga tu. Kwanza namwamini Mungu. Mi ni mtu wa mazoezi pia na I like gym.
Omna ni terms gani? Kwa mfano mimi naitwa AZABOI. Ukienda kunsearch una search AZABOI na unanipata. We tu search vitu gani, terms gani tunaweza ukazisearch tu kupata wewe?
Naomba kumjibia, unaweza kutafuta kwa brothers, step mother na mengine mengi. Kitu hujajua, si tumefanya kazi kampuni moja. Wote unavyotuona hapa, yeah, tumeshare vitu vingi kwa kampuni.
Na wewe kazi zako?
Na kazi basi. Actually mama yangu alikuwa mwalimu. Yeah, mwalimu. Dada yangu pia alikuwa mwalimu, ila mimi sina kazi. Sipendi kugeuza connection.
Pendi connection kweli ya kwa mwanamke ambaye unajituma sio mambo mazuri.
Yeah, waone hivi vibro hawa wanawake tumekutana nao kazi nyingi sana, kuzibua vyoo, sijui wapi wapi, yaani mashombo kibao nimefanya nao.
Naam, okay. Ni maeneo gani ambayo unahisi video zako zimekuwa zikitazamwa na vijana wengi? Ni maeneo gani?
Popote kambi, wengine wanaangalia vyuoni, mashuleni ndo sana.
Wengine we vyumbani, yaani kuna wengine mpaka chooni chooni,
Ah, bana, hadi choo.
Hadi wewe.
Sawa sawa. Okay, tuache na tutaongea nje ya kipindi sawa.
Ah, sawa.
Takwimu tunazo, Watanzania wengi wanatumia sabuni kupitia video zetu na tupo kimya tu, tunajua, yeah, of course, yeah. Kikubwa kujituma, tujitume sana, yeah.
Ujumbe kwa vijana wanaobagua kazi ya. Una ujumbe gani?
Kijana jitume, pita mashimo tofauti, kuna shimo hautofiti, yeah, you must struggle, yeah, pita huku pita kule. Na mi vijana huwa nawaambia kauli mbiu yangu ni ile ile, yeah.
Kauli mbiu yako ni ipi?
I don't stop when I'm tired, I stop when I'm done.
Ah, yeah, okay, nikupe nafasi mwanaume. Dedication yoyote kwa huyu hapa mwenzie.
Yeah, mi ni Mwafrika, mzee wa Mithagamo, naomba nipe ngoma tu ya Fally Ipupa, Eloko Yo.
Oh, Fally Ipupa unamjua? Okay. Fally Ipupa Eloko Yo. Ekoloyo sio Eloko Yo, hiyo hiyo.
Ototombe.
Toba nini?
Ototombe.
Hii nyimbo naona ina matusi matusi jamani. Oh, thanks sana kwa kutazama. Naomba msahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tukutane kwa kipindi kijacho. Tutakuwa na star gani? Amefanya nini na amefanya kitu gani kwenye hii jamii? Karibu sana, stay tuned. I love you.